Haleluya! Basi ni muda wa ukaribisho. Karibu mama mkurugenzi ukaribisha mkutano.
Jina la Bwana libarikiwe. Amani ipo, furaha ipo, wakina mama mupo, mubarikiwe sana. Ni muda mzuri wa kukaribishana mbele za Mungu, na kuna mezali moja nilikuwa nasikia wakisema kwetu ya kwamba ukisikia karibu inakuja, jua kwamba muda mwingine itakuwa kwa heri. Amena. Yawezekana ulisubiria subiria eti siku ya mwisho wa mkutano njoo ntafanya hiki. Jua kwamba hapa tunataka fanya ukaribisho, lakini muda mwingine tutafanya kwa heri. Kama haujafanya kitu, uwe makini sana. Amena. Mbele ya yote tunasema karibu kwa mkutano wote ambao mmejaliwa neema ya kukusanyika siku ya leo. Mkaribie sana mbele za Mungu na Mungu apate kutubariki sote. Amena. Tunaenda kukaribisha wachungaji wetu wote wa mahali hapa wa misheni yetu ya CE, vijiji vyote watasimama na wake zao, na mchungaji kiongozi atasalimu mkutano. Karibu mchungaji, salimu mkutano. Amena. Amena. Tunaenda kuwainua walimu wetu wa vituo vyetu vyote pamoja na wake zao, na kisha mwalimu mmoja atasalimu mkutano. Wake wa walimu tuko huku, mwalimu mmoja anasalimu mkutano. Amena. Wa milele. Amena, amena. Tunaenda kuwainua mashemasi wetu wote wa vituo vyetu vya misheni yetu ya CE, wainuke pamoja na wake zao, na shemasi mmoja atasalimu mkutano.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Tunaenda kuwainua viongozi wa maidara wote wa vituo vyetu vyote, kisha kiongozi mmoja atasalimu mkutano. Viongozi wa maidara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Mbarikiwe sana. Naenda kuinua viongozi wenzangu wa wakina mama wa vituo vyetu vyote, kisha kina mama moja anasalimu mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuwakaribisha wageni wetu ambao tunao hapa kwenye mkutano wetu. Tunaenda kuinua kwaya ya Kadafe pamoja na mkurugenzi wao, kisha mkurugenzi atasalimu mkutano, au yawezekana kuna wengine nao ambao wamekuja nao kama viongozi, nao watakuja kujitambulisha. Karibu. Mkurugenzi anasalimu mkutano. Amena. Amena. Tena kama jinsi nimesema kwamba kama karibu ipo na kwa heri inakaribia. Tangu tuanze tulikuwa hatujafahamiana sisi sote, tuko tunawaita kanisa la Kadafe, ila kuna jina ya kwaya. Ningeomba kiongozi wa kwaya atasimama ili aje atambulishe viongozi wengine wa kwaya, ili haya makwaya mengine viongozi wenzenu wajue kwamba nyinyi ni wanani.
Tusije mkapishane huko manjiani, wasijue huyu ni kiongozi wa kwaya fulani. Ngeomba kiongozi wa kwaya asimame ili aje atambulishe viongozi wengine, ili hawa viongozi nao wafahamie nyinyi ni wanani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuko 4eme CADAF na mimi hapa ndio kiongozi wa kwaya tulayo. Kwaya inaitwa Nuru ya Ulimwengu.
Mbarikiwe sana. Na kizani viongozi wenzenu wamewaona, mtakapokutana njiani hawatawapita, wanajua huyu ni kiongozi wa kwaya ya Kadafe, na Mungu awabariki. Tunaenda kuinua kwaya ya Serpa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hamjambo tena wapendwa wa Bwana.
Hatujambo.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Uhuru wa Yesu.
Kwa milele.
Amena.
Amena.
Ndio, kwa jina naitwa David Kamanda Kakozi Sango. Mimi ndo mwenyekiti wa kwaya. Pia kuna makamu wangu angesimama salimu mkutano.
Amena.
Na kuna mwalimu mkuu naye pia angesimama au salimu mkutano.
Amena. Naona leo tumezalisha mapasa wa mwisho wanakuwa wawili. Tunafika muda mzuri wa kukaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ndiye mwalimu wa mkutano wa wakina mama. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunashukuru Mungu pamoja na jopo lote tuliokuja nalo. Nashukuru Mungu kwa uongozi wa CEPAC kutujali na kuona tuwe pamoja. Haleluya. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki sana.
1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo wandugu, amani kwenu. Tumupigie Bwana vigelegele na shangwe kwa wageni wetu. Amen, amen, amen. Mubarikiwe sana na Mungu atubariki sisi sote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kusoma neno la ufunguzi. Tusome katika kitabu cha Tito sura 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wazingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao, ili neno la Mungu lisitukanwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunyoshe mikono ya shukurani na ya mahitaji pia. Tunaomba mama mkurugenzi kutoka kanisa la Kadafi kumshukuru Mungu kwa mikono ya shukurani na mahitaji.
Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Tunasema asante kwa neema yako ambao umeifanya asubuhi ya leo. Tumeendelea kuamka tuko wazima sote. Kwa hiyo kwa neema yako Bwana tunasema uhimidiwe, ushukuriwe. Na wote ambao wametoa shukrani zao, e Mungu zidi kuwabariki na uwazidishie neema ili wapate kujua kwamba wewe ni Mungu, Mungu ambaye unayejua kutenda, Mungu ambaye unayetushughulikia usiku kama mchana.
Uhuru wa Yesu kanisa. Basi sasa hivi ni muda wa kusifu na kuabudu Mungu. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuithibitisha nchi. Wagonjwa wapone, vipofu waone, wapate ubatizo wa Roho. Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuithibitisha nchi. Wagonjwa wapone, vipofu waone, wapate ubatizo wa Roho. Twaomba
Yaani hapa kwanza kama Yaani hapa kwanza yaani kama napenda kwanza kabisa tatu na
Msifuni uwezo wa kutuokoa. Nayo mwaminifu atusikiza, apenda kutupa baraka.
wewe yeye kwanza kamata hii hapa hivi inakuwa tatu na ile
Mwokozi uwezo wa kutuokoa. Nayo mwaminifu
Yaani
msifuni, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono Na kila mwenye pumzi na msifu Mungu kwa sauti yake. Ndiyo Mungu, ndiyo Bwana, tuko mbele zako kusikia mausia yako, tuko mbele zako kusikia yale ambayo unayo na sisi, tuko mbele zako kusikia una shabaha gani na sisi, tuko mbele zako kusikia kile ambacho unachotuwasia, tuko mbele zako kusikia kile ambapo unatakiwa kutekeleza katika maisha yetu. Uinuliwe na upewe sifa. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa za midomo yetu. Pokea Bwana, pokea maombezi yetu, pokea utukufu. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalisifu jina lako, tunalisifu jina lako, tunaliabudu jina lako. Bwana, Baba uketie mahali pa juu, Baba uketie mahali pa sifa, Baba uketie mahali pa sifa. Asante Mungu, asante Bwana, tunalibariki jina lako katika mchana wa leo, katika mkutano tunalisifu jina lako, tukiamini kwamba katika yote tuyaombayo utaenda kutenda. Oh Bwana, tukisema amena. Pigia Bwana makofi makubwa. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Asante sana.
Ni muda mzuri wa kwenda kulisikia neno la Mungu. Naomba ukae mkao wa kula kwa sababu maneno ya Mungu ni mazuri. Karibu mkurugenzi kusimamisha mhubiri.
Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kuna mwimbaji mmoja alisema, uliyoyatenda kwangu ni mengi, umefanya hili ukafanya lile, ukanipa jina la kuita mama ambaye aliyeokoka. Wamama mupo? Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia neno la Mungu. Acha tumuinue mtumishi wa Mungu. Karibu. Asante. Haleluya. Amina.
Somo letu liko katika kitabu cha Tito. Tito sura yetu ya pili. Hapo jana tuliendelea tukafika kwenye kipengele chetu. Unajua, tulipoanza siku ya Ijumaa, somo lina mada ya mwenendo wa utakatifu. Katika somo hili tumeona mambo mengi. Katika somo hili tumeona ufupi wa waraka, tumeona ufafanuzi wa maandiko. Katika ufafanuzi tumeona umuhimu wa wanawake kanisani, mwenendo, mkazo katika maisha ya utakatifu, usingiziaji ni nini, kutokuwa walevi, kufundisha mema. Sehemu yetu ya tatu tukaona agizo la kuwafundisha wanawake. Katika agizo la kufundisha wanawake tukaona mwongozo jinsi gani tunapaswa kuanza kufunza watoto wetu. Tukaona kuwa na kiasi. Tukaona jambo kuwapenda waume wao. Lazima mama ampende mume wake. Kulingana na hicho, katika kupenda waume zao tukasema habari za ndoa, jinsi umuhimu ulivyo wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kulibaki kipengele kidogo sana. Unajua ndoa ina viungo vyake. Peji yetu ya 8. Kiungo cha kwanza ni utii. Kiungo cha pili cha ndoa ni matumizi ya kinywa chako. Wewe mama au wewe baba, unatumiaje kinywa chako kuhusu mwenzio au mwenzi wako? Na kiungo cha tatu ni msamaha. Unajua kuna wamama jambo lililowatokea anaolewa mpaka leo analisema, analisimulia hata kwa wajukuu na kwenye vitukuu bado anasema bali nifanyaka hivi. Asili ya ndoa ni kusamehe. Na jambo la mwisho pale, ndoa kiungo kingine kikubwa ni kutunza siri za nyumba yako. Mama hapaswi yuko hapa, mie bwana yangu hivi, mie. Tunza siri ya nyumba yako. Kwanza elewa, yule unayekwenda kumwambia wewe habari za nyumba yako, alishaka kuambia na yeye habari za nyumba yake. Inawezekana atakujoi, atakutibua ili akupate, ili uharibikiwe. Kwa hiyo uwe mtunzaji wa siri ya nyumba yako. Swali: je, mwanamume Mkristo anaruhusiwa kutoka nje ya ndoa au Ni halali yeye kutoka nje ya ndoa? Hapana. Kama ukitoka nje ya ndoa, maana yake unasema utakuwa unamwacha Yesu, tena unakuja kwa Yesu. Mwalimu, jambo. Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwalimu, kuna kwaya hapa kwenye mkutano wametuimbia kwamba Yesu hakushinda kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, bali kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Je, Yesu alikuwa nani? Yesu ni Mungu. Kipengele chetu cha C, njia ya kupenda watoto. Tuko sawa? Uko tatizo kuswali? Nasikia watu wana, mimi naona nimejibu. Kama kuna lingine utauliza ili tukuendeleze. Njia ya kupenda watoto wao. Neno wajibu wa wazazi kwa watoto linaitwa patra, kwa wingi ni patras, lenye kumaanisha akina baba au mama wenye kuwapa watoto wao maelezo na makusudi kwa namna ya malezi ya Kikristo. Nataka niseme hivi, jukumu la mzazi ni kumwelimisha na kumwelekeza mtoto katika kumfanya mtoto amjue Yesu, amjue Mungu. Na kwa sababu jukumu la mzazi ni kumfanya mtoto aelekee na kumjua Mungu, kwa hiyo ana jukumu, ana wajibu wa kutenda. Wazazi wanapaswa kuwa mfano wa maisha na mwenendo wa Kikristo, huku wakiujali zaidi wokovu wa watoto wao. Hapa inataka kusema hivi, ili mzazi aelekeze mtoto kumjua Mungu, lazima mzazi awe kwanza mcha Mungu. B, lazima mzazi awe na hofu wa Mungu. C, lazima mzazi awe na matendo yanayofanana kile anachokiambia watoto. Mama anasema, wewe mtoto unapendaka kutukanana sana, ona kichwa chake kama mbuzi. Sasa mtoto naye atajua kumbe kutukanana ni kwingine na kichwa kama mbuzi ni kingine. Hivi tuko sawa? Sasa atajua kichwa kama mbuzi sio kutukanana, ila kutukanana ni vile wenyewe alisema mbele. Akaona kumbe. Pili, wazazi kama wako na magomvi kila leo katika nyumba yao, mtoto wa kike na yeye kwenye ataenda kama hajapigwa ataona sijatimiza alivyo mama na baba nyumbani. Hivi niko naeleweka? Atakuwa mangungi na yeye kwa sababu anajua mama yake yuko mangungi na baba anakupiga, anasema mimi sio kibuyu kitavunjika. Utapiga utachoka. Ninajua kuna wamama ambao wanafanya mambo ya kusudi ili mume wake ampige. Mtu mwenye kingaliki muya anaanza kupigwa. Kwa sababu gani? Inawezekana malezi ya kwao, baba yake na mama yake ndiyo kazi wanafanya entraînement kila leo. Hivi tuko sawa? Lakini Biblia inasema hivi, unapomlea mtoto katika njia ipasayo, wewe mwenyewe kwanza uwe katika hiyo njia. Amen. Hivi kuna watu wako na miaka 30 ya ndoa, lakini utakuta Mke wake alishakampiga hata mara 10. Na kuna wengine tangu amuoe mpaka hivi wako hayamgusaki. Wanasemaka tu kukinywa vinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto anavyoona baba na mama, unajua kuna wengine wazazi utakuta mwanaume ni simba katika familia, akifika hachekaki, anaweza akacheka huko nje huko, lakini akifika pale, mama fulani, mama, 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 yeye ni askari, anatoa amri tu. Sasa kijana na yeye akija anaona baba anakuwaka kazi yake ni amri, na mimi nitaishi katika nini? Iko sawa? Hata mwanamke na yeye penye ataenda atajua baba yangu anakuwaka ni mtu wa amri, na kama anaona mme haiko mtu wa amri, yeye atakaa kwenye nguzo ya amri, kwa sababu alijua ndio malezi. Hivi Mungu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uoneshe matendo, uoneshe mwenendo unaomfanana Kristo. Ukiwa na mwenendo unaomfanana Kristo, hapo ndipo utakuwa wewe unajua kulea watoto, utajua kuwajali watoto. Jambo lingine ni hili: wakati unapolea watoto, muombe Mungu sana akufunulie kipaji cha mtoto wako, kwa sababu wewe ndiye mlezi, na wewe kama ndiye mlezi lazima ujue kipaji cha mtoto wako. Mtoto kuwa mwizi sio kipaji, ni uharibifu. Mtoto kuwa mgomvi sio kipaji, ni uharibifu. Lakini kama unaona mtoto wako ana kipaji, wewe lazima ukilee hicho kipaji ili umwezeshe mtoto kufikia hatima ya kile Mungu alichokusudia aje duniani. Unajua kila aliyekuja duniani ana kazi maalum Mungu aliyompa. Ana kazi ya mwili, ana kazi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umwelekeze mtoto. Mengine utasoma. Wawe waaminifu. Jamani, neno hili uaminifu ni neno ngumu. Neno hili uaminifu ni neno ngumu. Neno uaminifu lina sehemu mbili kubwa. Neno uaminifu ni neno linalokaa katika moyo wa mtu. Neno uaminifu linakuja na neno linalotaka kusema uwe mkweli. Pili, neno uaminifu ni neno linalotaka kumfanya mtu awe anajua anachokifanya. Kuwa mwaminifu ni nini? Kuwa mwaminifu ni hali ya kujua ya kwamba ninachokisema ndivyo kilivyo. Mfano, tumepatana pamoja na Bwana tuwe tunaingia saa 4. Sasa wewe kila wiki ndio wa kufika na saa 5. Mie hivi kulikuwa hivi, mie hivi kulikuwa hivi, mie hivi kulikuwa. Sasa hivi uko mwaminifu? Hauko mwaminifu? Ndio maana wazee wetu wa maombi walisemaka hivi, wakati ile mnasema tuimbe wimbo wa msamaha, malaika anakuja anaanza kuhesabu wale wenye wameshafika, anahesabu, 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 anapeleka ripoti. Ni kweli, si mafunuo. Lakini elewa hivi, hili neno limekuja kutokuwa waaminifu. Hivi niko naeleweka? Na uaminifu unataka midomo yako iwe ukitaka kusema unachunguza ninasema nini. Lazima mtu ajue anachotaka kusema anasema nini, na hiki je, nitaonekanaje?
Unajua kuna watu habari ikisikilika sasa wakimuuliza ni nani alisema, sema si fulani, asema huyo angekuwa mwingine, angekuwa mwingine. Yule mzee mzima sema wewe mjui fulani. Kwa nini? Hayuko mwaminifu, anakuaga anaporomoka. La kujua ni kwamba imani ni kazi ya Roho Mtakatifu anayefanya imani yetu kuifikisha mahali ambapo anaongozwa na Roho Mtakatifu. Neno hili pistis linaelezwa kama ukweli wa uaminifu. Ukisoma andiko hili la Tito linataka kufunua ukweli. Neno uaminifu ni ukweli, kuweka kitu kwenye ubayana wake, uhalisi wake. Katika kusema kwako, kwa maneno yako uonekane uko mwaminifu. Katika kutembea kwako uonekane uko mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu ni jambo la muhimu sana. Sasa basi, uaminifu unahitajika nini kwako? Moja, uwe mwaminifu kwa Mungu. Unajua maisha ya Ukristo ni maisha ya agano, ni maisha ya patano. Nataka nikukumbushe hivi, kila yeyote aliyeitwa na Mungu lazima ajue nimepatana na Mungu nini, na lazima ajue Mungu ameniita kwa kusudi gani. Bachungaji, akuye hapa kabisa. Lazima tuwaambie watu, tuwafikishe kujua Mungu amewaita kwa sababu gani. Hauwezi kumkamilisha usipomjua mtu. Tupo wachungaji. Biblia inasema kwa kuwakamilisha watakatifu, kwa kujenga mwili wa Kristo ili huduma itendeke. Ukisoma Waefeso sura yetu ya 4 mstari wa 12 hadi 13. Lakini hautamfikisha hapo usipomjua ya kuwa huyu niliyepewa ni fulani. Ndio maana ndani ya uchungaji karama zote kama ziko 90 zote ziko kwa sehemu, kwa sababu hauwezi kuandaa mwinjilisti usipokuwa na uwezo wa uinjilisti. Wamama tupo? Hauwezi kumwandaa mtume usipokuwa na uwezo wa utume. Wachungaji, Mungu mnanisikia? Lazima tusimame kwenye nguzo ya kuhakikisha hawa tunaowapeleka ni wanani. Shida wengine Wakristo wanakosa kuwa waaminifu kwa sababu sisi wachungaji hatujawaelekeza kujua yeye ni nani. Kwa hiyo wababa, jukumu ni kweli, lazima tunapokaa tujue Angelani ameitwa ni mwinjilisti, Angelani ameitwa ni mhubiri, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kama ni mtoa sifa, tumuweke sawa sawa kwenye sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ili awe mwaminifu kwa hicho. Elewa, huduma inaandaa huduma. Usipojua hili, utakuwa kiwete katika huduma. Huduma huandaa huduma. Elewa, kwa Ukristo katika karne hii tulio nayo, kipawa cha uimbaji ni kipawa mama, ni kipawa kinacholea, na hautalelewa kama haujajijua mimi ni nani. Utakuta mara 10 kwa wale wazee wenye kuwa pale asiyepitia kwenye uimbaji. Utakuta historia, niliimba miaka hivi nikamaliza. Lazima utakuta kama wako 30, unaweza ukakuta hata 10 na vitu ni waimbaji, kwa sababu ni kipawa mama.
Sasa lazima tuwe waaminifu kwa yule aliyetupa kipawa chake. Pili, lazima tuwe waaminifu katika maisha yetu ya jamii. Moja, uwe mwaminifu katika, kama hujaolewa, kwa baba yako na kwa mama yako. Kama ulishaolewa, uwe mwaminifu kwanza kwa mke wako, kisha kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawako waaminifu. Ndio maana wachungaji wakisema lazima mtoe sehemu ya 10, yeye anasema nabo banakuaka tu kutoa toa sasa. Hauko mwaminifu. Unajua mwaminifu anakuaka anajua hii pesa nimeipokea, nani amenipa na imetoka wapi. Wewe unaweza kuwa unalia hapa, Mungu mie hivi nitafanya nini? Unashituka mtu anasema, fulani uko salama. Mimi niko nataka nikupe mwaka soda hapo ukunywe. Kumbe pesa ya soda inazala 50,000. Na wewe ulikuwa na pesa ya 30,000. Sasa wewe unasema hivi zimeenea. Toa sasa sehemu ya 10, kwa sababu aliyekupa alijua na wewe unapaswa mupe mwingine. Ndio sawa. Tuko sawa? Sasa unasema sinaenea yote hivi. Haijaenea yote. Unaiba. Toa sehemu ya 10. Kama ufanye hivyo uko mwizi. Unajua kuna elimu nyingine huwa tunafundisha hivi. Kanisa linatoa 9 ya 10 kuliko 1 ya 10. Twende hivi au tuache tuendelee? Kanisa inatoa 9 ya 10. Ndio maana utakuta kuna walimu wanasema hivi, katika Agano Jipya hakuna sehemu ya 10. Eleza hivi, kuko 9 ya 10, hakuna 1 ya 10. Ni ule utoaji tu unafanya nini? Unaendelea. Maana yake ni hii. Umepata 100,000, ya Mungu ni ngapi? Kwa kawaida 10,000. Si unatoa 10,000. Sasa wewe unaanza kuangalia hii 10,000 nikimpa mchungaji hivi atapata kitambara? Wewe unasema ngoja niweke 30,000, unaweka 30,000. Uko kutisa ya 10. Wewe kutoka huko naenda hivi ulibaki na ngapi? Si umebaki na 70. Wewe unafika kwa Mkristo mwenzako, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, mtumishi wa Mungu. Anakuambia hivi tuko na siku 3 hapa hatuli. Roho anakuambia sasa wewe utapita hapa hivi umwache mtumishi wa Mungu afe na njala. Wewe unaangalia hii 17 nilikuwa ninaanza taka ninunue saki ya, anasema toa. Anachukua ewa 10,000 hii wasaidie mnunue hata kabuchu. Asante Mungu, Mungu akubariki. Maombi itakuwa ile ya shehe ya msururu ile inatoka inakwenda inamiminika. Hivyo wewe bado hujanunua hata kitu kwako. Imebaki ngapi hiyo laki? Huko naenda. Kufika hapa mchungaji anasimama anasema haleluya, tunapaswa tununue chombo, tufanye hivi na hivi, tufanye hivi na hivi. Roho Mtakatifu anakushuhudia na kuambia toa 20 kwa ajili ya kununua chombo. Ndio unafanya nini? Utakuja kukuta gharama ya kwako unakula petetre 40, 30. Zingine zote zimeenda kwa nani? Ndio maana anasema unatoa 9 ya 10. Inaeleweka? Ndio hiyo. Maana yake Agano Jipya haina kiwango. Inakwambia ukija na mali yako yote ni ya Mungu. Wewe ni sherehe. Ndio maana wenzetu, unajua Agano Jipya tuna nembo inaitwa makuhani. Makuhani sio wachungaji. Wewe mwenye kuitaita wachungaji ndio makuhani, uko nakosea. Wachungaji ni watumishi, ndio jina yao. Manabii ni watumishi, mitume ni watumishi, sio makuhani. Ukitaka kuona makuhani, kuanza wachungaji na Wakristo wote ni wanani?
Shurti ya ukuhani ni hii. Kuhani hakuwaki na mali yake, mali yake yote inakuwaka ya Mungu. Yeye chote chenye iko nacho lazima ajue ni cha nani. Na ndio maana katika Agano Jipya ukikaa kwenye sehemu ya 10 umedanganyika. Ukae kwa zaidi ya 10.
Tembeza kwanza hii kamera.
Nimemaliza. Sijasema wewe mwenye kukaa kwenye kona ya 1 ya 10 uache. Nimekuingiza kwenye hatua ya kujua la uwe zaidi.
Chapo basi.
Lakini kama imani yako imeishia, nitatoa yangu ya 10, sawa. Uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kutunza nyumba zao. Hivi tuko tunaenda na ile mistari. Wewe mwenyewe unasoma Biblia, uwe unaenda unasoma, amekuwa kwenye mstari wa ngapi? Yuko kwa mstari wa ngapi? B au C au A? Kazi ya kutunza nyumba zao. Wasaidiwe watoto kutumikia familia zao na kujenga na kujitegemea kwa kutunza nyumba na mali zao. Nataka niseme hivi, ukisoma Samueli wa pili 15 kwa 16, nataka niseme kitu kimoja hapa. Wakati unamlea mtoto wako, lazima uwe unamwambia hivi, kuna wakati utaoa, kuna wakati utaolewa, na wakati utaolewa mimi sitakuwa tena msaada kwako. Wewe ndio unapaswa sasa ujue kubeba nyumba yako. Hivi tuko pamoja?
Kwanza kuzungusha.
Kama ni kijana mwanaume, mkataze kucheza cheza rudo, mkataze kucheza cheza karte, mkataze
Hapo. Kwa zungura sana. Kwa hapo
kukaa kwenye vijiwe.
Acha.
Ndio maana umwambie maisha yako ya baadaye ni wewe ndio utakuwa tegemezi. Kama mimi nilivyo tegemezi leo, na wewe utakuwa tegemezi kesho. Sasa ukiwa mtu wa kukaakaa kwenye vijiwe, watoto wako wenyewe watakuja, utawalea namna gani? Utakuwa unawalisha vipi? Unajua kuna watu ambao wao wanaona kubeba gharama ya kijana wake bila kumshirikisha kwenye kazi yoyote kama ndio kumpenda. Hata binti yako mshirikishe. Kama wewe mama unajua kuuza biashara ndogo ndogo, lazima uanze kumshirikisha mtoto wako wa kike, umuoneshe umuhimu wa kuuza biashara nini vidogo vidogo, vile vyenye kuwa kwenye uwezo wako. Kwa sababu gani? Siku atakapokuwa nyumbani kwake atajua jinsi gani ya kushere nyumba. Kama wewe hauna uwezo wa biashara vidogo vidogo, wewe ni mkulima, lazima umwelekeze kulima. Na umwambie penda shule mwanangu. Usipopenda shule na wewe utakuwa mkulima kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwambia wewe mwenyewe utajijua, yeye atakuwa na regret na atasema mama ni mbaya kuliko mlozi, kwa sababu ulimroga wakati yeye anapaswa hapaswi kurogeka, wewe ukamroga. Niko naeleweka? Tuko kwenye peji yetu ya 9. Peji ya 9. Lazima umwelekeze mtoto wako. Unajua maisha ya mtu lazima uwe na mipango, mikakati. Unataka ufanye nini? Usiwe mtu asiye na mpango wowote. Lazima uwe na mikakati, lazima upange mipango ya kuendesha wewe, ili siku moja na mtoto na yeye ajue baba alikuwa na miundombinu gani Aliyokuwa nao. Unajua, lazima umwelekeze mtoto kutunza mwili wake. Usipoweza kumwambia kutunza mwili wake, siku moja atakuwa na kulaumu. Huo unamwambia ya kwamba mwili wako ndio hekalu la Mungu, na Mungu yuko na bezwe na mwili wako. Tunakwenda si wawe wanaojua kutii waume zao. Lazima mama umwelekeze binti yako kumtii mmewe. Katika kumtii mmewe ni kumuonesha yeye ni nani katika familia. Unajua, kwetu sisi kuna adage inasema hivi, mwanamke ni wa familia, lakini nyumba ni ya mtu. Lugha inaeleweka? Mwanamke ni wa familia kwa sababu gani? Ndugu yake ya bwana yake atakuja atamwambia, shemeji, nipe bukali, anasoma, anakula. Anifulie nguo, atafua. Lakini kitanda ni cha nani? Ni cha kaka yake, sio cha kwake. Kwa hiyo umwelimishe jinsi gani anapaswa kukaa na washemeji yake na wademai yake, jinsi ya kuwalea, kwa sababu yeye anakwenda kuwalea. Kama atakavyowalea wale aliowakuta, ndivyo atakavyowalea watakaokuja tumboni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na umuoneshe mwanaume habasemaki naye kila wakati tu unatompola tompola, hapana. Unajua kuna watoto wa kike bwana kingaika na sasa fulani hivi kabisa, wewe yeye atakuwa kwa maneno 10. Mwambie wewe mama, hapana. Mwanaume anataka anasikilizwa kwanza, anasema sio muulize sasa unaisha hivi, unaisha yaani unataka upate makofi kwa sababu ukianza kuniuliza sasa unaisha, naisha nini? Hivi mimi niko nasema unaniona mimi niko kichaa? Si niko nauliza. Utapata makofi. Yule mtu pastor anapigana. Muulize kwanza huyu nimempigia nini? Hivi nimesema umpige? Ndio, si alisema pale akifanya hivi. Mimi sijasema umpige. Mie mke wangu tangu nimuoe na mpaka hivi siyamfanyaka hivi. Siyamfanyaka hivi. Tunasemaka tu kukinywa na vinaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo ninaombaka na naambiaka na watoto yangu. Mtu anakuwa anajua kumjibu mume wake. Unajua, nataka nikupe siri moja. Kama mume wako umeona ana visirani sana na wewe umetenda jambo ambalo hili unaona hata angekuwa mie hapa pangepitwa hapa. Unajua? Wewe muache, saa amevimba kama mkate, muache avimbe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu ananifuata? Wewe muache avimbe tu, mfanyie chakula, umbembeleze. Kaka, unajua kama muyazaa usimuite muite Foste, hapana, muite kaka yako, haiko zambi. Muite papa, haiko zambi. Na yeye amuyazaa akikuita mama, haiko zambi. Sio sasa mtu anaweza kuoa mama yake. Ni lugha ya kutaka kuonesha heshima, ni lugha ya kutaka kupendezesha ili mambo yawe sawa sawa. Sasa wewe fanya nguvu yako yote, uandae vitu vyote mapema, ukutaniwe umelala, lakini usilale.
Ukutaniwa umelala, lakini usifanye nini? Kwa sababu unajua ninataka nishawishi kama vile Eva alivyomshawishi nani? Yeye atakuja tu, utakuta hata kuomba atashindwa siku hii, kwa sababu ana visirani sana. Wewe mketishe, unamwambia papa, mimi naona nimekosa sana. Kumbuka venye tulipendana. Pale unaweza ukavula, wewe si uko kuchumba yako, unamuonesha haya maziwa haya. Si ndio uliyashusha hivi yenyewe yameshashuka, si wewe huyu. Sasa kwa nini? Kwa nini papa? Hivi mnanisikia? Wakati maalum, kwa saa maalum, nilikosea na magoti unaanguka. Kumpigia mwanaume magoti ndio kukuvala. Yesu aishaka kuvala. Atakuvala mara mbili. Na we mwanaume ukimkosea piga magoti. Kama uliona nilikosa, unaona wengine wanaume, kama uliona nilikosa unisamehe. Haujaona kama umekosa. Unajua Biblia inasema hivi, mwanamke amtii na mwanaume ampende. Unaona haya mambo ukiingia kwa undani, kutii ni daraka la kupenda la hali ya juu kwa kiwango fulani, na kupenda ni kiwango cha juu zaidi kuliko kutii kiwango cha juu, kwa sababu ndani ya kupenda kuna kutii, ndani ya kutii kuna kupenda. Niko sawa? Wewe haya maziwa wewe si ndio yashusha paka akawa hivi. Kwa nini? Nisamehe. Unaanza, naona nisamehe mume wangu. Yeye nisamehe, unaenda unamkumbatia. Nisamehe, hata kufukuza. Na kesho tusikie tena mangumi inapita munyumba yenu. Kesho tusikie. Mangumi